Akawaeleza jinsi ambavyo Mungu aliongea tangu enzi za Ibrahim, ahadi ya kwamba mtakwenda katika nchi ya utumwa, lakini Mungu atawaokoa kutoka katika hali ya utumwa. Musa akajielezea vizuri sana, akawaambia kwa uzuri mno. Lakini andiko hili tulilolisoma linasema ya kwamba baada ya Musa kuwaambia yale maneno ya kuleta tumaini katika hali walizokuwa nazo, anasema hawakumsikiliza. Pamoja na kwamba alijitambulisha vizuri, pamoja na kwamba alikuwa na ujumbe mzuri, lakini hawakumsikiliza. Uzuri ni kwamba hakuishia tu kusema hawakumsikiliza, ametoa na sababu. Anasema ya kwamba sababu ni kwamba hawa watu walikuwa na uchungu kwenye moyo wao. Haleluya! Ule uchungu ndani ya moyo wao na ule ugumu wa maisha waliokuwa wanapitia uliwafanya wasiweze kumsikiliza Musa. Kwa hiyo wakati Musa anaongea na anawathibitishia ya kwamba jamani, nimetumwa na Mungu wa baba zenu na maneno ninayowaambia ni maneno yenye kuleta matumaini kwenu. Wale jamaa walikuwa wasikilizi kabisa, hawakuelewa chochote. Sababu ni nini? Ugumu wa maisha, uchungu ndani ya moyo. Kwa hiyo kabla hatujaenda kujifunza maneno ya Mungu, ili tusiishie tu kufundishana halafu mwisho wa siku kukawa hakuna matokeo, tumwambie Mungu ndani ya dakika hizi mbili kwamba Mungu, ikiwa kuna uchungu ndani yangu ambao unaweza ukayafanya masikio yangu yasisikilize, Mungu niondolee uchungu. Ikiwa kuna ugumu wa maisha ambao umetawala kichwa changu, umetawala mawazo yangu, pamoja na kwamba nimekaa kwenye kiti, lakini nina vingi ambavyo vimesonga kichwa changu, nisaidie viondoke muda huu, ili niweze kusikia neno ambalo umelileta kwa ajili yangu. Bwana asifiwe sana. Sasa simama kwa miguu yako, tumwambie Mungu ombi hilo, na nilitamani mchungaji hapa, mchungaji Ezekiel atuongoze kwa maombi hayo kwa kifupi, ili tupate kuomba. Bwana asifiwe sana. Tunaomba Mungu kwamba katika semina hii Mungu atupe uwezo wa kusikia. Ikiwa kuna uchungu, ikiwa kuna ugumu wa maisha kama sababu ya sisi kutokumsikia Mungu, Mungu aondoe hicho kitu. Haleluya. Twende mbele za Mungu, mtumishi wa Mungu, na wewe pia jiombee, muombee na jirani yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, Mungu wetu mwenye uweza, tunaliinua jina lako wewe Mungu mwenye nguvu. Asante Yesu kwa sababu ya majira na nyakati haya, watoto wako tunanyenyekea miguuni mwako Yesu. Tunahitaji Mungu ukazidi kusimama, ukazidi kutuongoza, ukazidi kuhudumia kila mmoja aliyekuwepo mahali hapa. Yesu, tunahitaji Mungu kawe pamoja nami, Roho Mtakatifu kahusike mwenyewe kwa kila mmoja juu ya watu wako, kwa jina lako Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye anakwenda kusikia neno lako. Naamini ya kwamba liko neno ambalo wakati Mungu utakwenda kumgusa chochote ambacho kiko kinyume juu ya mtu huyo, Yesu, ninaomba kikaweze kuondoka na kuchomolewa kwa nguvu ya damu yako Yesu Kristo hai. Mkono wako wenye nguvu ulioweza kuinua, ulioweza kuokoa, Bwana ukaokoe mtu huyu, ukasimama ukajulikane na kuidhirika juu ya watu wako kwa neema yako Yesu, ikaweze kutembea katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai. Simama mwenyewe e Mungu ni hai, ukatembee kwa viwango visivyokuwa vya kawaida, na maneno yako Yesu yakaweze kuzunguka na kupenya moja kwa moja juu ya moyo yao kwa mamlaka ya jina lako Yesu. Ninasimama kinyume ya nguvu na ufalme wa giza, ninakwenda kuhamisha mamlaka zote za kuzimu, mamlaka za kichawi, ninakwenda kufunga Kwa jina lako Yesu Kristo hai, chochote ambacho kinachosimama na kufanya vita juu ya kusanyiko hili, kwa jina la Yesu ninakwenda kuangusha ngome zote za ibilisi kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo hai. Nakwenda kuachilia neema yako Yesu ikaweze kutembea majira na nyakati na saa kama hii, katika jina lako Yesu Kristo. Hata mtumishi wako Baba ambaye anakwenda kutuhudumia Yesu, na ukaendelee kuachilia mafuta ya Roho wako Mtakatifu yakaendelea kumiminika juu yake, na watu wako e Mungu wakaweza kupokea sawasawa na mapenzi ya jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa sababu ya neema ya ambayo umekwisha kuiachilia na watu wako, naamini ya kwamba majira wanakwenda kupokea mambo ya tofauti juu ya maisha yao. Yesu ulisema umekuja na kumpaka mtumishi wako mafuta ya Roho Mtakatifu, na wote ambao wamekamatwa na kufungwa katika vifungo vya kila aina, naamini ya kwamba hakuna kifungo ambacho kitakwenda kusimama mahali hapa. Kila kifungo kinakwenda kuachilia na kila kamba zote za mauti ambazo zimesimama kukamata fahamu za watu wako, naamini ya kwamba hataweza kufanikiwa tena. Mawazo yote ya kuzimu na nyamazisha kimya kila utawala wote wa kishetani na malango yote ya kuzimu, maana umesema hata malango ya kuzimu hayatashinda. Hakuna lango la kuzimu ambalo litakwenda kusimama na kufanikiwa katikati ya kusanyiko hili, kwa jina lako Yesu Kristo aliye hai, nikiomba na kuamini, sema amina.
Amen. Haleluya. Na tunaamini ya kwamba jengo jipya ambalo tunalikusudia huko mbele litakuwa na AC. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ya, kama unasubiria utabiri wa kuambiwa sasa ni muda wa utabiri, mimi nimeshamaliza. Haleluya. Mungu awabariki sana na niwakaribishe mno kwenye semina yetu hii ambayo Mungu ametupa, na ninaamini Mungu atatuzungumzisha kwa sehemu ambayo tutapata hiyo nafasi. Haleluya. Ya kile ambacho Mungu amekusudia mimi na wewe tuweze kujifunza kwenye semina yetu hii siku hizi tatu tulizonazo. Haleluya. Na mimi nilitamani, Bwana asifiwe sana, na sio nilitamani, haleluya, kwa sababu ukishakuwa madhabahuni hapo unakuwa na mamlaka kidogo. Kesho asubuhi pia tutakuwepo kuanzia saa 3 au saa 4, haleluya, mpaka mchana. Haleluya. Uzuri mambo ya Mungu ni ya hiari. Nitamwomba tu mchungaji anipe funguo wa jengo na viti viwepo. Haleluya. Ya Bwana asifiwe. Sababu anayetuhudumia ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo sio kwa ajili yako, kwa ajili yangu pia. Bwana asifiwe sana. Ya, kwa hiyo mimi najifunza na wewe unajifunza. Haleluya. Kwa wangapi kesho watakuwepo? Sijasema mnyooshe, nimesema tu wangapi kesho watakuwepo. Haleluya. Ya, kwa sababu kweli muda hautoshi. Sikudanganya. Muda hautoshi na katika huu muda ambao tutakuwa nao ni vizuri tutumie vizuri. Bwana asifiwe. Semina yetu tumeipa jina la kwamba Hard Talk with Samuel, mazungumzo mazito na Samueli. Haleluya. Mazungumzo mazito na Samueli. Samueli huyu ni mtumishi wa Mungu, nabii, sio mimi. Hilo jina lisikushangaze sana, lakini somo hili unaweza ukaliita ongezeko la kiimani. Haleluya. Ya, ongezeko la kiimani. Bwana asifiwe. Semina yetu hii tunakusudia kuwa na malengo yafuatayo.
Lengo la kwanza, tumjue Mungu na jinsi anavyojifunua kwetu. Lengo la pili, tuufahamu wito wa Mungu kwetu. Lengo la tatu, tufahamu kwa kina rehema za Mungu na mahusiano yake hasa katika kipindi hichi cha neema. Bwana asifiwe sana. Nimesoma kwa spidi, ngoja nirudie taratibu ili uandike vizuri. Tumjue Mungu na jinsi anavyojifunua kwetu. Tumjue Mungu na jinsi anavyojifunua kwetu. Jambo la pili, tufahamu wito wa Mungu kwetu. Wito wa Mungu kwetu ni shauku ya Mungu kwetu. Ni nini ambacho Mungu anakitaka hasa kutoka kwetu? Yaani ukibisha hodi tu, Mungu akifungua mlango ukamuuliza, Mungu unataka nini kutoka kwangu? Haleluya. Jambo la tatu, tufahamu kwa kina rehema za Mungu na mahusiano yake hasa katika kipindi hichi cha neema. Rehema za Mungu na mahusiano yake hasa kipindi hichi cha neema. Jambo la mwisho, tujue jinsi ya kumgusa Mungu hata katika madhaifu yetu mbele zake. Haleluya. Kwa hii nimekupa tu summary ya malengo ya semina yetu haya, na kwamba naamini tutakapokuwa tumemaliza semina haya yote ndio yataja. Inasema tujue jinsi ya kugusa, jinsi ya kumgusa Mungu, jinsi ya kumgusa Mungu hata katika madhaifu yetu mbele zake. Yaani katika hali ambayo hatukustahili, kuna madhaifu, lakini kuna namna unaweza ukamgusa Mungu akahusika na maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa somo hili ni refu refu sana, kwa hiyo kwa lugha nyingine utaniruhusu niende kwa spidi. Ukiweza kuandika utaandika, ukiona kuandika ni changamoto utanisikiliza. Haleluya. Ya, nadhani kuna kitabu kipo ambacho nilikiandika. Haleluya. Tutakusaidia baadaye tukimaliza semina tutakupatia. Kama utanunua tutakupa, kama utaomba bure tutakupa. Haleluya. Ili mradi tu usipate hasara. Haleluya. Lakini ili uwe miongoni mwa watu watakaopewa bure, lazima usiwe na thamani kwenye hii dunia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amina. Sasa tuangalie kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 3. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 3. Tuanze kujifunza somo letu hili. Nasema ya kwamba msizidi kunena kwa kutafakari hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Msizidi kunena kwa kutakabari, kwa kujivuna, kwa kujisifu. Majivuno yasitoke kinywani mwenu. Anasema kwa sababu gani mambo hayo yafanyike? Anasema kwa sababu Mungu ni Mungu wa maarifa, tena matendo hupimwa na yeye kwa mizani yake. Haleluya. Kiingereza anasema take no more so exceeding proudly. Msiwe watu wa kujivuna. Haleluya. Msiwe watu wa kujisifu.
Majivuno yasipatikane kwenye vinywa vyenu. Sababu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa maarifa na matendo hupimwa na Mungu. Ama kwa lugha nyingine, mapenzi ya Mungu anayeyajua ni Mungu. Ndio maana kuna mambo ambayo yalikuwa ni mazuri, lakini yalikuwa nje ya mapenzi ya Mungu. Sasa watu wengi hawajui hicho kitu, hawafahamu kwamba unaweza ukatenda jambo zuri, lakini likawa nje ya mapenzi ya Mungu, na kuna mtu atatenda jambo baya, lakini kumbe ni mapenzi ya Mungu. Hapo ndipo unabaki na lile swali unasema, lakini Mungu akili zake hazichunguziki. Kwa kuwa kuna majira ambayo mtu anadhani hapa ametenda jambo zuri mno, kumbe ameenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa mfano, siku moja Paulo alikuwa anatakiwa kwenda kuhubiri sehemu fulani. Haleluya! Hiyo sehemu ambayo Paulo alikuwa amekusudia kwenda kuhubiri, alikuwa anaenda kuipeleka Injili, alikuwa anaenda kufanya jambo ambalo ni zuri mno, wapendwa, jambo ambalo linamrudishia Mungu utukufu. Lakini anasema Roho Mtakatifu alituzuia. Haleluya! Yaani Roho Mtakatifu anaweza kukuzuia kumsaidia mtu wewe, tunanielewa? Roho Mtakatifu anaweza kukuzuia kumuombea mtu ambaye anatakiwa apate maombi. Roho Mtakatifu anaweza kukuzuia kwenda kuhubiri sehemu. Binadamu watatafsiri kwamba hilo maamuzi yako ni mabaya. Haleluya! Lakini mapenzi ya Mungu yanapimwa na Mungu. Sasa hapa maandiko yanatuambia ya kwamba msiwe watu wa kujisifu, msiwe watu wenye majivuno. Kwa nini? Kwa kuwa Mungu ni Mungu wa maarifa. Haleluya! Kwa hiyo mimi ninaweza nikakufanyia vitu vingi sana kwenye maisha yako, lakini kitu cha thamani ambacho naweza nikakupa wewe ni maarifa. Kwa kuwa maarifa ndio kitu cha thamani ambacho Mungu anatamani ukipate. Ndio maana ukisoma kwenye Hosea 4:6 pale, nafahamu nadhani wengi, anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu maarifa ni ufunguo. Sasa maarifa ni kitu ambacho kina siri ndani yake. Shetani ana maarifa yake ambayo ukiyapima kwa kipimo cha mwanadamu utaona haya maarifa ni sahihi, yana maana mno, haya ndio ya kuzingatia, yaani huu ndio utumishi, yaani huku ndio kuokoka. Haleluya! Kwa kuna watu wana maarifa ambayo yanawafundisha kujivuna, kujisifu. Maarifa hayo yanawaambia kwamba nyinyi ndio mpo kwenye dini ya kweli, nyinyi ndio watumishi wa kweli. Hayo ni maarifa walionayo. Kigezo walichopima ni nini? Wameweka standard, kipimo, mizani, wakapima maarifa sahihi jamani, au imani ya kweli jamani, haihusishi chumvi, haihusishi keki, haihusishi mafuta. Imani ya kweli ni mtu tu anakuambia kwa jina la Yesu pokea. Bwana asifiwe sana. Kwa yale maarifa yanatengeneza kitu ndani yako kinakuwa kinaitwa kujisifu, kujivuna. Lakini andiko hapa linaanza kwa kutupa tahadhari ya kwamba wapendwa, hakikisheni hamuongezeki katika kujisifu, hamui watu wa kujivuna. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa maarifa, na yale maarifa ndiyo yanaitwa mapenzi ya Mungu. Haleluya!
Chochote kile ambacho utakifanya, hata kama umetumia ustadi kiasi gani, umetumia ujuzi kiasi gani, kama hakina mapenzi ya Mungu ndani yake, maana yake umeyakosa maarifa. Yaani kwa lugha nyingine, kama una uwezo wa kuacha kufanya chochote kile unachokifanya, ukaja ukakaa kanisani, haleluya, kama hakukuwa na mapenzi ya Mungu, kile kitu ni bure. Ndicho alichokisema Paulo kwenye Wakorintho nadhani wa kwanza 13. Anasema kama nikitoa mali zangu zote, wapendwa, nikawapa maskini. Lugha ya duniani inakwambia huo ni upendo. Maana kuna jamaa mmoja alienda kwa Yesu, Yesu akamwambia umepungukiwa jambo moja, kauze vyote ulivyo navyo kisha uwape maskini. Tukajua Yesu alichokuwa anazungumzia ni upendo. Haleluya. Sasa anatuambia kwamba ikiwa nikiuza vitu vyangu vyote, tena hakuishia hapo, akasema kwamba ikiwa nitautoa mwili wangu uungue moto kwa ajili ya watu wengine, yaani niutoe uhai wangu ili watu wengine wawe wazima. Alafu anasema kama sina upendo, ama kwa lugha nyingine, kama si kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu upendo, nimekuambia, chochote unachokiona kwenye maisha yako kwenye ulimwengu huu, anayekipima, Bwana asifiwe sana, ule mzani anayepima ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo nikitoa fedha nilionayo nikasema namjengea nyumba mtumishi wa Mungu, anayepima ya kwamba nimefanya tendo la upendo ni Mungu, sio mimi, sio yeye, sio watu. Hii ndiyo inatupeleka kwenye Mathayo 7 mstari wa 21. Haleluya. Mathayo 7:21. Anasema si kila aniitaye Bwana Bwana atakaye pata ufalme wa mbinguni, atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye atendaye mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa angalia mstari unaofuata pale. Angalia mstari unaofuata pale. Mstari wa 22 na 23. 22, 23 anasema ya kwamba Mathayo 7, Mathayo 7 21 mpaka 23. 21 nimeshawasomea, nasoma 23. Anasema wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Mstari wa 23, ndipo nitawaambia dhahiri, wazi wazi, si kwa kujificha. Yaani kama kutakuwa kuna maiki, atasimama kwenye maiki atasema, ndugu zangu, ninyi sikuwajua kamwe. Haleluya. Kwa nini anasema hawakutenda mapenzi ya Mungu? Lakini muona kazi zao, wapendwa wa Mungu. Anasema ni watu ambao walitoa unabii kwa jina la Kristo. Yaani kwa lugha nyingine hawakutumia vitu wala sampuli nyingine kama vitambaa, mashuka, maji kama mnavyosema watumishi wa Mungu, ila walitumia jina la Kristo, wakatoa unabii. Kitendo cha kusema tulitoa unabii, maana yake ule unabii ulitimia. Haleluya. Kitendo cha kusema tulitoa pepo, maana yake mapepo yalitoka. Haleluya. Alafu anasema na miujiza mingi tulifanya kwa jina lako, lakini bado Mungu anakuambia sikuwajua ninyi. Haleluya. Kwa kilichotokea ni nini kwa hawa watu? Kilichotokea ni kwamba hawa watu walitenda mambo mazuri, mambo yanayofaa, lakini hayakuwa ndani ya mapenzi ya Mungu. Jambo hilo ndilo linalokuja kuthibitishwa na sababu ya mtu kumwamini Yesu Kristo.
Maana kuna mwingine anaweza akasema ya kwamba mimi pamoja na dini yangu hii nilionayo ni mkarimu, ni mtu mwema. Kwa kweli, kwa habari hapa mtaani, hata walokole na wazidi, na ajali yatima, ajali wenye shida, sina ugomvi wowote. Haleluya! Lakini mapenzi ya Mungu ni Kristo kwanza awe ndani yako, sio kwa matendo, sio kwa aina ya maisha, kwa sababu wakati mwingine Ukristo umekuja kama mfumo wa maisha yenye mahusiano mazuri katika jamii. Yaani kuna watu wanaweza kuambia jamani, nendeni makanisani mkasali. Lengo sio upate wokovu, lengo ni ili uwe na tabia ambayo haitakuwa na shida kwenye jamii. Kwa mfano, wako wazazi ambao wao ni walevi, wao ni wazinzi, wao ni watenda maovu pazuri tu, lakini piga huwa garagaza, lazima hakikishe mtoto wake ameenda kanisa, lazima hakikishe mtoto wake anaenda kwenye nyumba za ibada. Lengo atengenezewe maadili. Haleluya! Sasa ni ajabu mno kama imani yetu itaishia kuwa kama ya hawa jamaa, ya kwamba ili tuthibitishe kwamba tulikuwa tuna Mungu, tunathibitisha Mungu tulitoa unabii kwa jina lako na ukatimia. Mungu tuliponya wagonjwa, tulikemea pepo zikatoka. Mungu tulifanya miujiza mingi kwa jina lako ikafanyika. Unasemaje hutujui? Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo la kukupitisha kukota ni kuonyesha ya kwamba unahitaji maarifa ambayo kwa lugha nyingine ndiyo yanaitwa mapenzi ya Mungu. Ukiyajua hayo, maana yake umepata utambulisho mzuri mbele za Mungu. Kuna mazingira ambayo utapita, kuna majira ambayo utapita, lakini kitakacho kuvusha ni yale mapenzi ya Mungu. Haleluya! Ngoja nikupe mfano mwingine kwenye Luka nadhani sura ya 2 pale kuna mama mmoja anaitwa Ana binti Fanuel. Haleluya! Huyu mama alikuwa ni mfano wa mwanadamu wa kawaida kama wewe mume. Haleluya! Akatoa na sadaka ya shukrani, haijaandikwa lakini mtumishi wa Mungu. Maana kama yote angeandika Biblia isingetosha, si ndio? Kwa hiyo mengine ninayokuambia ni yalikuwepo hata kama hayamo kwenye Biblia. Alipopata mume akatoa sadaka ya shukrani. Namshukuru Mungu sana, katika kundi kubwa la mabinti Mungu ameniona na mimi nimepata mume. Haleluya. Mwaka wa kwanza, wa pili mpaka mwaka wa 8 hawajapata mtoto. Haleluya. Mama wa watu huenda alikuwa anafunga kuomba Mungu tusaidie tupate mtoto, tupate uzao. Haleluya. Mwaka wa 8 yule mume akafariki. Haleluya. Sasa yule mama alikuwa na sababu ya kusema haya yote yaliyotokea, huenda nina changamoto kwenye mahusiano na Mungu, Mungu ameamua kunipiga, au huenda hii madhabahu niliyopo kuna namna haiko vizuri. Inawezekanaje mume wangu afe? Kuna vitu vinashambulia. Huenda kuna watu walimshauri, ndugu yangu, najua hata shangazi yako huko nyuma na yeye aliwahi kuolewa hivyo hivyo, baadaye mume wake alikufa. Kwa huenda ni roho za mizimu. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hiyo labda angeanza kupambana na roho za mizimu, lakini maandiko yanasema huyu mama akaenda hekaluni kwa ajili ya kazi maalum aliyoletewa hapa duniani ya kuomba kwa ajili ya ujio wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unaona mapenzi ya Mungu yalivyo? Mapenzi ya Mungu, unaweza ukawa ni mtu wa kulia siku zote, lakini Mungu anataka ukae pale katika hali ya huzuni kwa ajili ya utukufu wake. Siku moja wanafunzi wa Yesu wakamfuata Yesu pale. Of course, sijachimba vizuri kidogo hapo kujua walikuwa ni wanafunzi wale 12 au wale ni wale washirika, wanafunzi ambao walikuwa wanamsikiliza kwa maana ya wafuasi. Wakamuuliza Yesu, unamuona yule kipofu pale? Yesu akasema ndio.
Hem, tuambie, ndio wewe umetoka mbinguni na unajua mengi, na sisi tumekuona kadri unapokuwa unamwombea mtu akipona, unamwambia enenda kwa amani, usitende dhambi tena. Wakamwambia, hem, tuambie, yule ni kipofu, aliyetenda ni nani? Aliyetenda dhambi ni nani? Ni yeye au ni wazazi wake? Kwa sababu amezaliwa akiwa kipofu. Bwana asifiwe sana. Swali zuri, kwa sababu kama ukimponya mtu unamwambia usitende dhambi, tutakujua kumbe haya mambo ya kuwa kipofu sijui kiwete, chanzo ni dhambi. Sasa tujue jamani, huyu amezaliwa kipofu, amezaliwa kiwete, amezaliwa mlemavu wa aina hii, dhambi aliyetenda ni nani? Ni yeye au wazazi wake? Kwa sababu akisema ni yeye, mbona alizaliwa hivi? Alitenda dhambi hiyo lini? Haleluya! Yesu akamwambia kwamba nyinyi mnaona ni jambo baya, macho yenu yanawaonyesha ya kwamba kuwa kipofu ni upungufu, yani pale hakuna upako. Haleluya! Yaani ukimwona mtu kipofu kwa kanisani unasema upako ungekuwepo angekuwa anaona huyu. Haleluya! Kwa kuna mwingine anahangaika kanisani, anatoka kanisa hili anaenda kanisa lile, lengo apate ule uponyaji, au mbea ndo aseme nilikuwa kipofu, sasa ninaona kweli Mungu yupo jamani. Haleluya! Maandiko anasema Yesu akawaambia, jamani, huyu mtu kuwa kipofu ni Mungu amefanya makusudi ili azithibitishe kazi zake kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya! Hii ndiyo inayosababisha mtu ambaye ni kipofu au ana upungufu fulani ana uwezo wa kufanya mambo ambayo wewe katika uzima wako huwezi. Ile nguvu inayomwezesha kipofu kutembea umbali ambao wewe ukijifumbisha macho huwezi, ile nguvu ndio inathibitisha kwamba Mungu yupo, Mungu ndio amekusudia, Mungu ndio ameridhia. Kuna watu mashughuli shughuli tunawaonaga kwenye mitandao ya kijamii, mwingine hana miguu, hana vidole, lakini tunamwona anachora picha, tunamwona anaandika. Yale unayoyaona wewe, jaribu tu siku moja ujitolee vidole. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lengo la mimi kukueleza haya yote, nakupa tu introduction, of course hatuwezi kuanza leo, na haya ninayokuambia yote hayako kwenye somo. Bwana asifiwe sana, ila nataka tu nikutengeneze picha uelewe lengo la semina yetu hii, kwamba maarifa ninayokupa ni kwa ajili ya kuinua mapenzi ya Mungu yatendeke ndani ya maisha yako. Yesu anasema kwamba mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Ufalme wako uje. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Hayo ndiyo maarifa ya kwanza. Ikiwa utapata maarifa ambayo hayatakufundisha kutimiza mapenzi ya Mungu, kutenda mapenzi ya Mungu, ndugu yangu, safari yako inaelekea kuwa kama hao ambao kwa kweli walikuwa ni watu wenye imani, kwa kweli walitenda kazi za Mungu na miujiza mingi ilitokea. Maana wewe ukitaka kujua Mungu yuko na wewe, unaangalia, je, miujiza inafanyika kwenye maisha yako? Mambo yamenyooka? Ili siku ukiona leo nimekosa hela, unasema Mungu atakuwa ameniacha. Pole, Bwana asifiwe sana. Mungu anaweza akakuacha na ukapata hela vizuri, ukapata kazi vizuri, lakini Mungu alishakuacha siku nyingi. Haleluya! Ndio maana sasa kuna majivuno, ndio maana sasa kuna kujisifu. Kwa nini? Maarifa ya Mungu. Maandiko yanasema Mungu ni Mungu wa maarifa. Kwa hiyo majivuno yasitajwe kwenu. Kwa nini? Mungu ni Mungu wa maarifa. Maarifa yatakwambia ya kwamba hichi nilichokupa ni kwa ajili ya utukufu wangu, ili usianze kuwaambia watu, unajua mimi nilifunga siku 40 kavu, hili jambo ndilo lilofanya Mungu ahusike mimi nikapata mume. Kwa dada, usijihurumie. Eh?
Unaona uolewi ni kwa sababu labda ufungi. Tunajua pia hata kanisani hujitoi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Siku moja Yesu alitoa mfano akamwambia, jamani, baba wa duniani, baba waovu wanawapa watoto wao samaki na sio nyoka. Haleluya. Inakuwaje Mungu wa mbinguni ambaye ni zaidi ya baba wa duniani, ili akutendee wewe inabidi wewe utende? Yaani inabidi wewe uteseke siku 40 bila kula ili umshawishi Mungu kutenda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haiwezekani. Yaani kuniambia kwamba eti Yesu ili awe na upako ili mlazima wafunge siku 40 kwanza. Tashangaa. Bwana asifiwe. Lakini upako ulikuwapo na Mungu anakutendea, anajidhihirisha kwenye maisha yako kwa mapenzi yake. Ndio maana Samsoni limetoka kuzini, lakini likabeba geti, sio kwa nguvu za nyama, kwa nguvu za Mungu zilizokuwa ndani yake, likanyanyua geti shap. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usije ukaona mema yanatokea kwenye maisha yako ukasema mimi niko vizuri na Mungu, pamoja na kwamba nimesema uongo, lakini sijaona mambo yaliyoharibika, mambo yanaenda vizuri. Mungu anatubariki wapendwa. Ila nyinyi jamani, na nyinyi jitahidini mje kwama sisi. Sisi wenzenu hatukukata tamaa. Haleluya. Kwamba kutokata tamaa ndio kulikufanya ukafikia hatua ulofikia? Hapana, watumishi wa Mungu. Haleluya. Ndio maana anasema kwenye Warumi pale anasema yani, au waudharau wema wa Mungu. Usijue ya kwamba wema wa Mungu uko kwenye maisha yako ili ukuvute utubu. Haleluya. Ngoja nikusomee hapo usije ukasema mtumishi wa Mungu anaongea mistari hiyo na sijui kama ni kweli au anatudanganya. Haleluya. Aha. Ni mstari wa ngapi sasa? Niambie watumishi wa Mungu. Warumi sura ya 2 mstari wa 4. Anasema au waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Haleluya. Na nyinyi Biblia yenu imeandikwa hivyo hivyo, watumishi wa Mungu, kwamba Mungu anakuvumilia, Mungu anakustahimili, anatenda wema kwenye maisha yako, lakini kumbe wewe ni mkosefu mbele za Mungu, wewe haustahili mbele za Mungu. Lakini yote hayo Mungu anafanya ili akuvute upate kutubu. Halafu kumbe wewe muda huo unasema kwa sababu mema yanakuja kwenye maisha yangu, mimi niko salama, niko vizuri na Mungu, pamoja na kwamba hii kazi nimeipata kwa njia za panya, lakini ninaona kwa kweli baraka za Mungu zinanishukia. Haleluya. Usijue Mungu angeweza kuzuia lile gari lililokuwa linakupeleka kufanya interview likapata ajali, lakini akaliacha, ukaenda ukafanya interview, hata kama ulitoa rushwa ya ngono, akazuia usipate ukimwi. Huenda jamaa alikuwa na ukimwi, akakuacha ukaendelea kunawiri vizuri, akakupa na vibaraka vingine, kigari, vijumba. Lakini yote hayo anafanya ili akuvute utubu. Wewe ndugu yangu unaudharau ule wema, unasema wao, kama kweli Mungu asingekuwa pamoja na mimi haya yote yasingetokea. Lakini kumbe Mungu anakuvuta upate kutubu. Kwa lugha nyingine, ukiona mambo yanakuwa yanakuendea yamenyooka sana, pale ndio muda wa kufunga, mwambia Mungu, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Sio siku una shida ndio unamwambia Mungu nitengeneze. Siku unaona leo hatuna hela ya kula, unaweza kusema Mungu nifinyange, yamkini nimekukosea Bwana. Siku una hela ya kula, siku una pochi iko vizuri, unasema pochi nene, ndio siku unasema Mungu, leo Bwana ninafunga, naomba rehema kwako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Mnanielewa watumishi wa Mungu? Mnanielewa? Haya, ngoja tuanze semina. Haleluya. Maana kuna wengine sema mimi nasubiria semina ikishaanza ndio tutaanza kusikiliza. Sasa ni muda wako mtumishi wa Mungu ambaye ulikuwa unasubiria semina ianze. Haleluya. Kwa kwenye semina hii Mungu amekusudia kutupa maarifa yatakayotuvusha na kutufikisha katika hali ya kutenda mapenzi yake, katika hali ambayo tutakuwa na uzima ndani yetu. Haleluya. Tutakuwa na ongezeko la kiimani kwenye maisha yetu. Na semina hii tunajifunza kwa muundo wa baba akiongea na mwanaye au akitoa mahusia. Ndio maana tukasema mazungumzo pamoja na Samuel. Haleluya. Kwa Samuel tunamchukua kama mzazi kwetu, halafu tunamuweka kwenye kikao chetu mahali hapa ili tumsikie anatuhusia nini. Watu ambao wamewahi kufiwa na wazazi wao wanafahamu namna ambavyo mzazi wako ambaye anakaribia kuondoka duniani akikuita kwa ajili ya mazungumzo, unapokuwa makini mambo ambayo atakuwa anakupa kama mahusia, kama mwanangu, mimi ninaondoka, 1, 2, 3. Haleluya. Watu wale huwa wanatoka na yani, hata kama baba yake au mama yake anakuwa amefariki, lakini lile neno la usia ambalo alipata la mwisho linampa ile faraja ya kwamba ni kweli baba ameondoka, lakini kabla hajaondoka alizungumza na mimi 1, 2, 3. Haleluya. Sasa baba huwa hazungumzi na mtu yoyote tu. Kama mko watano, lazima kuna kamoja atakatafuta. Hako kamoja lazima katakuwa kalikuwa kana mahusiano mazuri na yeye. Atasema, jamani, ni kweli ninaumwa, niitieni fulani. Haleluya. Kaka zako wapo, wajomba wapo, lakini kuna fulani atapigiwa simu, bwana mzee anakuhitaji huku, kama unawezekana panda gari kesho uje. Bwana asifiwe sana, ili apate mahusia. Haleluya. Kwa hiyo somo letu hili liko katika namna hiyo. Kuna jambo ambalo Samueli anatuhutubia kama kanisa lake, na sisi tunajifunza kutoka kwake. Na hapa kwa lugha nyingine tutaangalia wazee wetu wa zamani waliotutangulia. Waebrania sura ya 11 mstari wa 2. Waebrania sura ya 11 mstari wa 2. Waebrania 11 mstari wa 2. Maandiko yanasema, kusoma hapo mwanzo, anasema basi imani ni kuwa na uhakika, si ndivyo watumishi wa Mungu? Ya ni hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Mstari wa pili anasema kwa hiyo imani, yani kwa maana hiyo imani wazee wetu walishuhudiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa kupitia hiyo imani wazee wetu walishuhudiwa. Kiingereza anasema for by it the elders obtained a good report. Kwa kupitia imani wazee wetu walishuhudiwa ushuhuda mwema. Haleluya. Yaani unapoishi hapa duniani unaandika ripoti yako, unaandika kitabu chako. Haleluya. Kwa kadri unavyozidi kuandika, kuna watu ambao wanaandika ripoti mbaya, lakini wako watu ambao wanaandika ripoti njema. Sasa kwenye hiki kitabu cha Waebrania sura ya 11 tunaona hapa kuna wazee wetu ambao kwa kupitia kuwa na imani kwenye maisha yao, ushuhuda wao uliandikwa, ulihesabika kuwa ushuhuda mwema. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa angalia kwenye Ibrania 6 mstari wa 12. Ibrania 6:12 anasema ili msiwe wavivu. Tuanzie 11. Anasema nasi twataka kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho, ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi, followers, bali mkawe wafuasi, followers.
Wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Haleluya. Kwa hiyo unaona papa, maandiko yanatuhimiza pia kuwa wafuasi wa wazee wetu waliotutangulia, ambao wao kwa imani walishuhudiwa kuwa na ushuhuda mwema. Angalia tena Yeremia 6:16. Yeremia 6:16. Yeremia 6:16. Maandiko yanasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Haleluya! Mbona Yeremia anavyosema, anasema kuna watu waliotutangulia, kuna wazee wetu. Hawa wazee wetu wamepita, wanafahamu mapito. Haleluya! Wanajua njia walioipitia. Wapi tulipita tukakwama? Wapi tulipita tukamkwaza Mungu? Wapi tulipita Mungu hakufurahishwa? Wapi tulipita Mungu alifurahi sana? Haleluya! Yaani kama tusingekuwa na hawa wazee waliotangulia, maana yake Biblia yetu ingekuwa ni ndogo sana. Maana Biblia, ndio maana wengine wanasema ni kitabu cha historia, kwa kuwa wakisoma tu wanasoma Daudi alishije? Daudi huyu bwana alimsifu Mungu sana, Mungu akashuka. Ndiyo maana imeandikwa Bwana hushuka katika sifa. Haleluya, tumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa kumbe hawa wazee wetu waliotutangulia, maandiko yanatutaka sasa turejee, tuwaangalie. Ndio maana Yeremia anasema ya kwamba jamani, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. Haleluya! Hii wapi njia iliyo njema? Bwana asifiwe sana. Ndio ile lugha wanasema hakuna jipya chini ya jua. Maana yake ikiwa wewe unatamani kumtafuta Mungu kwa njia ya kuomba, haleluya, kuna wazee waliokutangulia ambao wanaijua hiyo njia. Maana huko kwenye kuomba, mpendwa, kuna watu walikuwa vichaa. Nikupe siri, kuna milima ya maombi, si ndio watumishi wa Mungu? Kuna watu walienda kuomba kwenye milima ya maombi, walivyorudi kwisha habari yao. Kwa hiyo sasa wewe ukitaka kwenda tu bila kuuliza njia, matokeo yake ni kwamba utasema nina kiu na Mungu, nina wito na Mungu, nataka niende mlimani. Unaenda mlimani sharp, ukifika mlimani kule, kumbe ulipoenda ndugu yangu ni kwenye lango la kuzimu. Kwa hiyo wakati unajiona kwamba uko kwenye upako mwingi, kumbe ule upako unatoka kuzimu. Haleluya! Unarudi umekuwa kichaa. Kwa nini? Hukutaka kuuliza njia ipi iliyo njema. Haleluya! Kwa anasema mkaulize habari za mapito ya zamani, watu waliojua ya kwamba jamani, siku ambayo tulienda kanisani tumechelewa, Mungu alituadhibu. Kwa hiyo na ninyi wapendwa, msifanye hivyo. Maandiko yanasema wazi, akasema hawa watu wakakataa, kama kizazi chetu sasa, kizazi ambacho ni cha teknolojia. Hawa wazee wetu hawa wanaongelea vitu vya 98 wakati sasa hivi tuko kidijitali. Bwana asifiwe sana, haleluya. Lakini anasema ya kwamba tunao wazee wa zamani, wazee wa imani ambao hawa walipata ushuhuda ulio mwema, wazee ambao maandiko yametutaka tuwarejee, tujifunze kutoka kwao, ama kwa lugha nyingine tuwasikilize.
Kwa hiyo Mungu alinipa huyu Samueli, akasema ya kwamba msikilize Samueli. Samueli alikuwa amekaa na wana wa Israeli, akaita kundi kubwa katika hali yake ya uzee, akasema wanangu, njooni hapa kwangu nipate kuzungumza na nyinyi. Haleluya! Wakakusanyika wote, halafu wakakaa chini, Samueli akaanza kuzungumza nao. Bwana asifiwe sana. Kwa na sisi leo hii tumepata neema hiyo ya kwamba tumekusanyika wote kwa pamoja ili tupate kumsikia nani? Mungu. Haleluya. Samueli ni mwanadamu. Sasa ikiwa watu huwa wanasikiliza mausia ya baba zao, nitakuonyesha baadaye mifano. Kuna watu katika Yeremia sura ya 35, vitu vingine inabidi nione naviongea kama tunavyokuwa tunaendelea hivi kwa sababu ya muda, maana vingine hatutavisoma kabisa, hilo nina uhakika. Kuna watu wanaitwa wana wa Yonadabu, sura ya 35 Yeremia. Hawa wana wa Yonadabu walipewa maelekezo na baba yao wa kimwili, maelekezo ya kwamba jamani, katika ukoo wetu wa wana wa Yonadabu hatutakunywa divai tena, sisi hatutajenga nyumba. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wale wana wa Yonadabu wanaitwa Warekabi wameishi hivyo kwa kupata maelekezo ya baba yao. Mungu ambaye ni mkuu kuliko baba wa duniani akawa anaongea na wana wa Israeli, akawa anawapa maelekezo kila siku, asubuhi, mchana, jioni. Anawaambia jamani, tengenezeni njia zenu. Mungu ni Mungu wa haki, msiishi kwa kufanya moja mbili tatu. Kila siku anapiga kelele. Akamwambia Yeremia, sasa Yeremia, wacha nikuonyeshe, hapo hapo duniani kuna watu ambao sio watu wanaoniamini mimi, ila wameshika maelekezo ya baba yao. Akamtuma Yeremia, nenda kwa wale wana wa Yonadabu wanaitwa Warekabi. Yeremia akaenda akawakusanya wale watu ni watiifu, wakaja. Yeremia akaanza kuzungumza nao, akamwambia, ndugu zangu, mnanifahamu wazi ya kwamba mimi ni nabii wa Mungu. Na wao walijua Yeremia ni nabii wa Mungu. Akawaambia, asema Bwana Mungu ya kwamba hii divai niliyoweka mbele yenu mnywe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anayesema ni nabii wa kweli wa Mungu na haongei uongo, ni neno la Mungu limeshuka juu yake likamwambia, nenda uwape divai wale watu wanywe. Kwa hiyo wale watu wanaambiwa wakijua anayetuambia ni mchungaji, ni nabii, lakini kuna kitu kilishawekezwa ndani yao, kuna mahusia ambayo baba yao aliwaelekeza. Haleluya. Maandiko wanasema wale watu wakamwambia Yeremia, uliyosema ni kweli, lakini sisi na watoto wetu hatutakunywa divai kwa sababu baba yetu Yonadabu alitukataza tusinywe divai. Haleluya. Mungu anamgeukia Yeremia anasema hawa ni wanadamu, wamepewa maelekezo na baba wa kimwili, mwanadamu, lakini hata leo hii miaka imeshapita ya kutosha, bado wanatii yale maelekezo. Ingawa mimi nimepiga kelele kwa watu wangu wa Israeli, nimepiga kelele kwa kanisa langu, kila siku nawaambia, jamani, hatuendi hivyo katika ufalme wa Mungu. Jamani, mambo haya siyo sehemu ya utumishi wa Mungu. Iweni na upendo, sameaneni, msihesabu mabaya. Haleluya. Lakini wana wa Israeli walizoea kile kitu, wakasema a, hakina maana. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema pale mwishoni, ukisoma anamwambia Yeremia, kwa sababu hawa watu wa Yonadabu wameshika mausia ya baba yao hata leo hii, anasema hakutakuwa na mtu, hakutahitajika mtu atakaye nishawishi ili mimi niwabariki hawa watu. Naelewa watumishi wa Mungu. Kwa haya majamaa yalikuwa Mungu anahusika na maisha yao hata kama hayajaomba. Yaani Mungu anahakikisha hawa jamaa hawatakufa na njaa.
Kwa nini? Wamefanyika kuwa mfano bora zaidi ya watu ambao ni watu wa Mungu ama watu wa kanisani. Ndio maana anasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo au watu wa duniani, thamani yenu imepungua. Sasa je, yani Mungu asimame mbele yako akwambie, ndugu yangu, hebu muangalie yule mtu wa duniani jinsi anavyompenda mke wake na kumhurumia na kumjali. Wewe kila siku nakwambia wapende adui zako, hata kama wanakuwazia mabaya wajali, hata kama wanakunena vibaya wewe wachukulie vizuri. Ishi tabia za Mungu, kwamba ikinyesha mvua haendi kwenye nyumba ya mtu ambaye ni muuaji aliliua kanisa akazuia mvua. Na kujiuliza, watumishi wa Mungu, kuna mataifa ambayo makanisa yanachomwa moto, watumishi wanakata vichwa. Mbona wale jamaa wakilima chakula kinaota? Mbona mazao yanazaliwa? Mbona uchumi unaenda vizuri? Mungu kweli anashindwa kuzuia mazao chini ya ardhi kule yasiote? Hapana. Haleluya! Sasa wewe je, unashindwaje kumpenda jirani yako au yule ambaye hakuwazii yaliyo mema? Bwana asifiwe sana. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa Mungu anatufundisha kwa habari ya mahusiano. Sasa hapa nilikuwa nakueleza kwa habari ya mwanadamu, uelewe huyu ni mwanadamu, lakini sisi tunaye Baba ambaye yeye hana mwisho. Yaani hatuseme ya kwamba atazungumza leo alafu ndo mwisho. Yeye anakaa ndani yetu. Kwa lugha nyingine, kila siku anatupa mahusia, kila siku anatuelekeza, anazifahamu njia. Ndio maana anasema kwamba nitakushauri jicho langu likikutazama. Yaani Mungu muda wote anakuelekeza njia utakayoiendea, njia ambayo itakufanikisha. Yaani kuna watu wanafanikiwa huku wanalia. Yaani ile kupoteza kazi ndio mafanikio yako. Sasa ni mpaka uwe na Mungu ndani yako ambaye anakupa hayo mashauri, unaelewa kumbe hii kazi nimeipoteza, Mungu anakusudi na mimi. Kumbe hii kazi nimeipoteza ni kwa sababu ya ujinga wangu, ni uzembe wangu, ni adhabu nimepewa. Nijirekebishe, nijitengeneze ili siku nyingine nifanye vizuri. Maana ni ajabu sana, kuna mwingine anapoteza kazi kwa uzembe, alafu anasema unajua Mungu kuna kitu ananifundisha. Hapana. Ndio maana anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuna mwingine anapoteza kazi kweli, Mungu amekusudia kumhamisha pale. Sasa na wewe unapoteza kazi, unasema fulani alipoteza kazi, Mungu akampa moja mbili tatu. Wewe umepoteza kazi mwezi wa kwanza kimya, mwezi wa tatu kimya, unasema sasa hapa watu watajua ulikuwa ni uzembe wangu. Unaanza kutafuta chocho. Bwana asifiwe, haleluya. Namshukuru Mungu nilifukuzwa kazi. Kwa kweli shetani alikuwa amekusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia kuniinua. Leo hii nimepata kazi kampuni fulani na alipo vizuri, jamani, namshukuru Mungu sana. Haleluya. Sasa ubaya huwa hatuwazi kuuliza hiyo kazi ulipataje? Haleluya. Lakini kumbe uliona huu mwezi wa pili umepita, wa tatu umepita, watu watasemaje? Nitaonekanaje? Haleluya. Ndio ile Mungu anasema kwamba nitaamuru watu. Hii siko hapa, watumishi wa Mungu. Bwana atatuinulia watu wema, hata wale tusiowajua. Atakukutanisha na watu wakuu. Bwana ata, si ndivyo watumishi wa Mungu? Halafu wewe unaona Mungu anachelewa, unaanza wewe ndio unaanza kujikutanisha na hao watu, wewe ndio unaanza kuwatafuta hao watu, ili nini? Ufiche ile aibu kwamba ule ujinga wangu niliokuwa nao ulinifanya nikapoteza mchumba. Sasa ili nisionekane kwamba ilikuwa ni ujinga wangu, inabidi nitengeneze namna nyingine. Unatafuta mchumba yoyote tu ili uonekane kwamba alizani akiniacha sitaolewa. Bwana asifiwe sana. Unaingia kwenye shimo ambalo baadaye utakuwa ndo mzigo wako. Sasa ubaya ni kwamba mtu akishaingia kwenye lile shimo huwa hawezi tena kushaurika, hashauriki. Yaani unajua ni ile mtu ambaye unajua kuna kile Viglori vile ukiweka karibu na shimo, kuna namna ukiwa na kijiti, ukiwa unataka kukitoa kinazidi kwenda mbele, kinazidi kutumbukia. Kwa hiyo sasa kuna mtu mwingine yani anajaribu kuwaonyesha washirika ya kwamba hana ujinga ndani yake, hana upumbavu ndani yake. Kwa hiyo anazidi kupambana pale kujaribu kujitetea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anajikuta sasa anaanza kutumia njia ambazo sio. Bwana asifiwe. Mtu mmoja alikuwa anatoa ushuhuda anasema kwamba yani huyu mtu alipoteza kazi. Poteza kazi, watu walikuwa wanamtegemea na watu kijijini, wazazi wake anawatumia hela. Sasa ikawa ni aibu. Kwanza alishazoea akija kanisani kwenye kwaya ana wigi lake zuri, nywele zake nzuri, amependeza. Sasa kazi haipo na hawezi kukaa tu nyumbani, inabidi asubuhi akiamka naye anatoka anaenda kwenye mishemishe. Bwana asifiwe sana. Ili akija Jumapili, mmeshakuzoea kumuona ana nguo nzuri, akiimbisha amependeza, maisha yasibadilike. Sasa mbona kama umeweza kupauka mtumishi? Bwana asifiwe sana. Kwa yule dada akaanza kujiuza usiku. Kama nashangaa. Sasa analinda status, analinda ule brand. Haleluya. Brand. Na nyinyi si ndio kipimo chenu, kipimo cha kuonesha kwamba huyu mtu bado ni mcha Mungu vizuri. Tunaangalia maisha yake, jamani. Mungu nisaidie, unibariki niwe kama fulani, na mimi angalau ninabadilisha nguo. Haleluya. Kumbe mwenzako kile kinachomfanya avae zile nguo nzuri, apendeze, kazi yake ni usiku. Kilichomuokoa ni kwamba wameenda watumishi wa Mungu kushuhudia wale watu wanaojiuza barabarani, ndio wanamkuta, wanamshuhudia. Anaanza kwambia ni kweli, nafahamu hata Yohana hiyo naijua. Bwana asifiwe sana. Maandiko kweli najua, lakini sasa kuna moja mbili tatu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu ujue ya kwamba unahitaji mshauri kwenye maisha yako, unahitaji Mungu awe baba kwenye maisha yako, atoe mahusia kila siku, kila saa, majira yote. Na hiyo ndio kazi ya Mungu. Ndio maana akasema ya kwamba jamani, hatutaendelea kubaki tu kumtumia nabii, kumtumia kuhani. Pazia lipasuke, halafu mimi na Roho Mtakatifu na Yesu Kristo twendeni tukakae kwenye moyo wa huyu mtu. Haleluya! Ili tufikie hatua tuwe kama Paulo, tuseme si mimi ninayeishi bali Kristo ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani ikiwa nimefukuzwa kazi, ikiwa ni kwa uzembe wangu, ikiwa sio kwa uzembe wangu, lakini bado nitabaki kumsikiliza Mungu. Mungu ataniambia hii kazi umefukuzwa, hii hali ulionayo, hii shule umefukuzwa, ni kwa sababu ulikuwa mzembe kwenye kitu fulani. Kuna watu zamani tunaambiwa, sasa hivi injili za sasa hivi zinasema ya kwamba zamani wazee wetu wa zamani waliwekeza sana kiroho. Kwa lugha nyingine walikuwa ni Holy Ghost fire, shapori kapasai. Haleluya! Hata kama nina kashati kamoja, lakini kiukweli lazima tumwabudu Mungu, lazima tumuombe Mungu. Haleluya! Kwa hiyo tukaja sasa sisi Gen Z tukasema, jamani, hatuwezi kuwa kama wazee wetu. Wazee wetu walikuwa kiroho sana. Hebu tubadilike jamani, eh? Haiwezekani mtu umeokoka halafu hauna vitu, hata gari hauna. Bwana asifiwe sana. Kwa tukabadilisha wokovu, tukasema wokovu ni pamoja na kumiliki na kutawala. Haleluya. Shetani si mjanja kama alivyofanya kwa wale wanasema na tuwatendee kwa akili. Haleluya. Shetani yeye kazi yake iko kwenye maarifa, halafu sisi tuko kwenye maombi, halafu hatujui tunaombea nini. Yaani wakati itakiwa tuenda kuomba Mungu tupe maarifa ya kuvuka hapa, tunaombea Mungu tuvushe. Haleluya, Bwana asifiwe. Unakuja siku ya kwanza, Mungu tuvushe, unaondoka unaenda nyumbani.
Kazi zako nyumbani unasoma Biblia. Vipi ndugu yangu? Najua Mungu atanivusha kwenye hili jambo. Haleluya. Unarudi na kanisani. Mungu tuvushe. Mungu anatafuta kila namna apate namna ya kukuzungumzisha ya kwamba jamani, hili tatizo limeanzia rohoni. Kitakachokuvusha ni hekima ya kimungu, sio hekima tu, kwa sababu hata mwanadamu ana hekima. Ndio maana ukimwita mtu mwenye hekima hapa kufundisha namna ya kuinuka kiuchumi, atakufundisha, atakwambia sasa, ndugu yangu, hakikisha unaweka bajeti, hakikisha unakuwa ni mtu ambaye unazingatia matumizi ya fedha. Ndio watumishi wa Mungu, ni hekima ya kibinadamu. Haleluya. Hiyo hekima ya kibinadamu ikikosa nguvu ya kiroho nyuma yake, haina matokeo. Itakushawishi tu kuona kwamba mimi ngoja nikamuulize huyu, wewe unafanyaje kazi zako? Maana naona unaamka asubuhi sawa, lakini hata mimi najitahidi nawahi kabla yako. Naambia sasa haya mambo watu ni wachawi dada. Hey, sio hivi hivi tu. Bwana asifiwe sana. Utasema zaka nitatoa, maana sasa injili ya sasa hivi ni kwamba fanya unavyoweza, mradi tu upendeze, ila zaka ulete. Hapo tutajua huyu ana Mungu. Haleluya. Kwa hiyo nitapita njia ninazozijua mwenyewe, nitafanya udhulumaji ninaojua mwenyewe, nitawaumiza watu ninavyojua mwenyewe, ila mwisho wa siku mchungaji, nashukuru Mungu kwa kweli. Biashara ilikuwa inaanza kuyumbayumba, lakini nimeona nilete kidogo hichi. Haleluya. Bwana asifiwe. Unaelewa kinachofanyika? Kwa nini wazee wetu waliwekeza kwenye kiroho? Sisi tukamwambia nyinyi mlikuwa mnakosea. Kumbe wao walikuwa wanatengeneza msingi ya kwamba sasa sisi ngoja tuwajenge kwanza kiroho, mkue kiroho. Halafu mkija sasa na maarifa yenu sasa ya kwamba jamani, pamoja na kwamba tunaomba, ila tufanye kazi, tuwe na mipango, tuwe na bajeti. Si ndivyo watumishi wa Mungu? Haleluya. Sisi tukasema ukiwa kiroho sana ndugu yangu unakuwa mlokole. Ukishakuwa mlokole utakuwa maskini. Haleluya. Kwa hiyo hawa watu wa duniani sasa ambao sasa wao hawako kiroho, wako kimwili, wanaanza kuwa ndo washauri wetu. Atakwambia hata kama unaomba, lakini angalia kuomba kwako, usizidishe sana. Halafu unaomba nini? Haleluya. Unaomba nini? Kwa hiyo sasa wakaanza kusema ili tuombe jamani, kitu cha kwanza cha kuomba, kataa vifungo vyote vinavyofunga uchumi wako. Sio vifungo vinavyokuzuia usimwabudu Mungu. Sio vifungo vinavyokuzuia usifanye mapenzi ya Mungu. Kataa vifungo vinavyozuia uchumi wako. Kwenye hivyo vifungo sasa unaanza kuangalia ni watu gani ambao kwenye familia inaonekana kuna 1 2 3, huenda hawa wanakufanyia uchawi. Kwa hiyo tenga muda wa kuwa na maombi ya vita usiku, maana wanaokuwazia mabaya ni wengi, na hayo mabaya wanaokuwazia ni uchumi. Yaani hawana shida ya kwamba kanisani nenda, hawana shida, ila unaambiwa kwamba mtu anazuia wewe usifanikiwe kiuchumi, anakuzuia mizimu inakuzuia wewe usifanikiwe kiuchumi. Kwa hiyo akili yako kubwa iko kwenye vita ya kiuchumi, iko kwenye vita ya mwili. Bwana asifiwe sana. Unapambana kumkaribia Mungu, sio kwa ajili ya Mungu akukaribie na wewe, ila unamkaribia Mungu ili upate ulinzi kwenye biashara zako, uchumi wako usishambuliwe na maadui. Na hao maadui lengo lao ni uchumi tu, si ndio watumishi wa Mungu? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu aliliona hilo jambo, ndio maana akasema tuwe na hii semina kwa ajili ya kupokea maarifa ya kimungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Na muda wetu sisi sijui ndio umeisha au sijui bado. Haleluya. Lakini naamini Mungu ya kwamba tutakuwa na semina nzuri na Mungu atatutendea mambo makubwa na ya ajabu kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Yaani kama ni miujiza itakuwa ndio sehemu ya maisha yako, lakini haitakuwa miujiza ya kijinga. Haleluya. Leo mtu mmoja amenipigia, yuko Mwanza, amenipigia simu.
Mchungaji, naomba uniombee nipate uzima. Bwana asifiwe sana. Msicheke, huyu jamaa ana maombi mazuri mno kuliko watu wengi. Akasema mimi ninahitaji uniombee nipate uzima. Nikawa nimeshamuelewa, nikamuuliza, ndugu yangu, unataka uzima wa roho ama uzima wa mwili? Akasema yani kwa kweli mimi ninachohitaji ni uzima tu. Yani ni kuna kitu nilikuwa nacho lakini sasa ni kama hakipo, yani sioni uzima kwenye maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Akaniambia nimezunguka kwenye makanisa mengi, mengi mbalimbali kwenye maombi. Hata jana nilikuwa kwa nabii, wakaniombea, wakanitabiria pale. Umeona? Sasa nimeona kwenye mtandao nikasema nikupigie uniombee neema nipate uzima. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Umeelewa ombi la huyu bwana? Anachokiomba ni uzima. Na kwa kawaida, yani hili ndio ombi letu la kwanza kwenye maisha yetu, kumkaribisha Yesu. Ndivyo watumishi wa Mungu. Maana Yohana 10:10 anasema ya kwamba ile kwamba mwivi huja ili aibe, aharibu, avunje. Ndivyo na kuua. Hiyo ni kazi za Ibilisi. Ni kazi za Mungu. Anasema mimi nalikuja ili muwe na uzima. Haleluya. Alafu anasema kisha muwe nao tele. Kwa hiyo Biblia ya Kiingereza anasema muwe na uzima ya kwanza ni uzima wa milele. Alafu ile ya pili ni uzima, maana yake life, maisha. Sio ule uzima wa kutokufa. Ni ule uzima wa kuwa na maisha. Usema jamaa ana maisha yule. Unaelewa watumishi wa Mungu? Yale maisha kwa Kiingereza yanaitwa life, ambapo kwenye Biblia ndio imeandikwa uzima tele. Haleluya. Kwa hiyo na ukisoma vizuri anasema kwamba muwe na maisha zaidi ya ambavyo mliyatazamia. Ndio maana anasema muwe na uzima tele. Yaani anaposema Paulo ya kwamba atukuzwe Mungu atendaye mambo zaidi ya tuyawazayo na zaidi ya tuyaombayo. Ndio ile neno linatafsiriwa kwamba tele. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo huyu mtu nikajaribu kuongea naye. Of course yeye alikuwa anataka maombi. Nikamwambia wazi, nikamwambia ndugu yangu, safari yako itakuwa bado ni ndefu. Haleluya. Kwa sababu maombi lengo kubwa hasa ni kukuletea maarifa. Maarifa unayapata kwa njia nyingi. Unayapata maarifa kwa kusikiliza neno, kwa kusoma neno, kwa kuangalia mazingira yanayokuzunguka, kwa kuangalia asili ya duniani unapata maarifa, na kwa kupitia mafunuo katika maombi. Haleluya. Sasa watu wengi tunaomba lakini hatutaki maarifa kutoka kwenye maombi. Tunataka matokeo. Kwa hiyo jamaa anakuja aombewe pepo litoke. Pepo linatoka. Likienda kuzunguka linasema wow, amenitoa, haina shida. Blaza, anko, Johnny, hebu tuendeni tukaone kule kwa yule jamaa tulipotoka. Sababu iliyotufanya tukae imeondolewa. Haleluya. Akirudi anakuta kweli hakuna kitu. Ile nafasi tuliotolewa tuliondoka tukaiacha. Lakini kilichosababisha tukae kipindi kile bado kipo. Bwana asifiwe sana. Wanarudi wanakaa. Kale kajamaa kanaona mambo hayajaenda vizuri, kanasema huenda lile kanisa nilivyoombewa kuna upako ulikuwa haujatimia. Kanabadilisha kanisa jingine. Haleluya. Kanaenda kanisa jingine tena. Mwisho wa siku kanakuja kuambia, jamani, nimezunguka sana makanisa mengi sana. Kilichokufanya uzunguke makanisa mengi ni nini? Ni kwamba ulikuwa unakosa maarifa ambayo yangesababisha uwe na uzima ndani yako. Haleluya. Sasa huyu mtu anataka uzima, na mimi ninamwelekeza njia ya kupata uzima, yeye anataka maombi. Wakati neno la Mungu linasema na uzima wa milele ndio huu, Yohana 17:3, wakujue Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo. Kumjua Mungu ndicho kunakoleta uzima ndani yako. Haleluya. Na juzi tu nilikuwa nafundisha habari za yule Yule jamaa aliyekuwa ni mlemavu, alikuwa hajiwezi, yuko kwenye hekalu lile, kwenye kile kisima cha lile birika lile ambalo malaika alikuwa anatibua maji. Yule jamaa Yesu alimwambia unataka kuwa mzima? Akamwambia mimi sina mtu wa kunitwika birikani. Haleluya. Yesu akasema sasa hicho kitu sikizingatii, nitakuombea utapona kwa imani yangu. Wewe si una imani, imani yako ni mtu wa kukutia birikani, mimi nitakuombea utapona kwa imani yangu. Yule jamaa akapona. Bwana asifiwe sana. Alipopona akajitwika godoro lake, akaanza kushangilia. Akakutana na jamaa makuhani wale, watu wenye dini walioiva vizuri, wakamuuliza, we mbona umebeba godoro siku ya Sabato? Kimetokea nini? Nani aliyekuponya? Jamaa akajibu swali, akajibu kitu cha ajabu sana ambacho sasa ndo watu wengi tuko hivi. Akasema sasa hapa tuko watu wengi mno. Haleluya. Maana maandiko yanasema eneo lile lilikuwa lina wagonjwa wengi. Na ukisoma sura ya 6 kwenye Yohana 5, Yohana 5 ndio hiyo story niliyowaambia. Yohana 6 pale inapoanza anasema kwenye kile kisima Yesu aliponya watu wengi magonjwa. Ndio sababu wakati wale jamaa wanaenda Yesu akawapa mkate, walimfuata Yesu baada ya kuona kwenye kile kisima watu wengi waliponywa, akiwemo na huyu jamaa wa godoro. Yule jamaa akasema, da, kweli mmeniuliza swali zuri. Sasa ila aliyeniponya alikuja tu akaniambia, simama, jitwike godoro lako uende. Simkumbuki. Bwana asifiwe sana. Yaani simkumbuki, ila sasa hivi unaona niko mzima. Haleluya. Kwa neema ya Mungu Yesu alikuwa anamuona yule jamaa, akamshtua, Bwana yeye, sasa angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Ndio jamaa akapata neema ya kumjua kwamba kumbe aliyeniombea ni huyu, kumbe ni Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa kuna watu ambao wameombewa wakatoka na furaha, wakatoka na shangwe, nimefunguliwa, nimeshaombewa, nimeshawekewa mikono juu, lakini yale maelekezo ya kwamba usitende dhambi tena hawana. Kwa hiyo wanaenda wanashangilia, namshukuru Mungu sasa hivi ni mwepesi, nilikuwa ni mzito. Kumbe kilichosababisha ule uzito uwepo hawakijui na hawajakirekebisha. Kwa hiyo yale mapepo yakienda, maandiko yanasema yanakwenda kule nyikani, sehemu ambayo haina maji, pakavu, kwenye maisha magumu mno. Yakifika kule anasema kwamba huku jamani hatujisikii vizuri. Yaani huku tulipokaa ni upweke mno. Tuendeni turudi kule nyumbani kwetu. Kwako ndo nyumbani kwao. Yanarudi sasa. Na unajua unapokuwa unarudi nyumbani, eh? Ukirudi nyumbani unakuwa unajisikiaje? Unakuwa una shauku ya kupakuta, utapakutaje? Eh? Na uzuri nyumbani kwako unakuwa unapajua. Unasema huu mlango wa huku nyuma nikipita majirani wataniona. Zamani kipindi hicho mambo yalikuwa ni hatari. Ukitaka kusafiri inabidi majirani wasijue, ukitaka kurudi inabidi majirani wasijue. Washangae tu asubuhi huyo. Haleluya. Sasa kipindi kile ilikuwa hata simu hamna. Nakumbuka siku moja mama alikujaga. Sasa alipofika akawa amejificha kama kwenye kichaka hivi. Akachukua kama kijiwe, sisi tumekaa kibarazani pale, akarusha. Nini? Akachungulia, hamna kitu. Akarusha cha pili. Bwana asifiwe sana. Kumbe ndo wamefika. Haleluya. Kwa hiyo unajua nikipita mlango wa mbele wataniona. Ila nikipitaga mlango wa nyuma, maana nyumba si unaijua vizuri. Nikipitaga mlango wa nyuma, mara nyingi wanakuwa wanawacha wazi. Bwana asifiwe sana. Kumbe pepo lenyewe likija nyumbani kwake linapajua vizuri. Unajua kipindi kile tulivyokuja tuliingiliaga mlango huu. Hebu ngoja tuangalie umefungwa. Uko wazi. Uko wazi jamani, njooni. Wanakuja wanaingia. Haleluya. Hii ndio sababu inasababisha kuna watu ambao waliombewa, alafu baada ya maombi maisha yao yakawa magumu mno. Wakabadilisha lugha, wakasema, yule mtumishi, kwa yule usiende. Tunamjua alikuwa yuko hivi na hivi. Akaenda akaombewa, wakasema amepona. Sasa hivi ni balaa. Kumbe sio balaa ni yule mchungaji. Balaa ni nini? Kale kamlango.
Hakakuwa kamefungwa. Haleluya. Bwana asifiwe watumishi wa Mungu. Haleluya. Ya, nadhani sasa leo tutaishia hapa, maana nilikuwa ni ukaribisho, si ndio watumishi wa Mungu? Ya, nilikuwa nawakaribisha. Kwa hiyo tusimame tumwambie Mungu.